Hapa ni nje ya ofisi ya CCM kata ya Ambureni.
Namtaka katibu hapa.
Vitu vyake.
Namtaka katibu hapa mahali hapa. Ile
Tunamrudishia vitu vyake.
Katibu yuko wapi? Tunamsubiri katibu hapa. Mheshimiwa, sisi tumechoka na haya mambo.
Hiyo ofisi
Tulimpa miaka 5 hajatufanyia kitu chochote. Barabara jinsi unavyoiona. Sasa hivi akigombea na akipata huo uongozi atatufanyia kitu gani?
Hatumtaki kutembeza vyakula vya watoto wetu, tunarudisha.
Hatumtaki, hatumtaki tena. Tumerudisha vitu vyake hivi hapa. Hivi hapa tumevirudisha hivi hapa. Hatuvitaki hivi hapa. Tumeleta kwa ofisi, tumeleta hapa ofisi ya CCM, hatuvitaki. Tunataka tuone.
Tunataka diwani mpya. Tunataka diwani mpya. Hakuna mtu anayetaka Faraja.
Hatumtaki.
Hatu CCM hatutaki Faraja.
Hatutaki Faraja sisi.
CCM hatutaki Faraja.
Kwa viongozi wanaopenda rushwa hatutaki Faraja.
Hatutaki mchele na sabuni.
Atusaidie kitu chochote.
Tunamrudishia mchele na sabuni. Hiyo ni yatima. Hiyo ni yatima na Sabasa. Hey. Waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, anatangaza vyakula vya yatima kuoga watu wampe udiwani.
Hatusikilizi wala ana muda na sisi zaidi ya kunyanyasika.
Hela ya Samia Suluhu imetoka.
Mimi kwanza yatima nikiwa kama Edward, ninayo miaka mingapi?
Wanagana hatupe leo Hatutaki. We, sikiliza, ile leo leo inatoka wapi?
95 mpaka leo hajanipa msaada wote.
Ile leo leo inatukausha damu inatoka wapi? Wenyewe wanatoa, wanachukua hela, wanakuja tunakopeshwa kwa njia ya leo leo. Kwa hiyo tumechoka.
Mwandishi wa habari, mwambie Faraja hatumtaki.
Mimi mwenyewe nadaiwa kila kona leo leo na nimeshachana mpaka na ya CCM hatuvitaki.
CCM haimtaki Faraja.
Hivyo vitu. Tumerudisha hivyo vitu hatuvitaki. Hatuvitaki hivyo vitu tena.
Hapa.
Hatuvitaki hivyo vitu.
Hatumtaki.
Hatutaki.
Hatumtaki diwani. Anagombea mara mbili, anatembeza vyakula vya watoto yatima.
Anatembea kwa nanga anapeleka michele. Bureni kwanza ametembezea michele. Mchele watoto yatima.
Tunamrudishia leo vyakula alivyotutembezea, tunamrudishia leo.
Hivi hapa apeleke watoto yatima.
Hivi hapa.
Hatuvitaki.
Apeleke watoto yatima.
Apeleke watoto yatima, hatuvitaki.
Yatima hatutaki.
Hatutaki vitu vya watoto yatima.
Oh. Wewe mwandishi wa habari sikiliza. Mwandishi wa habari.
Hatuvitaki tena.
Mwandishi wa habari nisikilize mimi.
Mchele.
Tunamrudishia mchele wake. Anachukua mchele ya watoto yatima, anatembezea ili tumpe kura.
Watoto yatima jamani, ni laana, ni laana.
Ni laana hiyo, ni laana, ni laana.
Watoto yatima ni laana. Ni watoto yatima ni laana jamani. Ni laana jamani.
Anachukua mchele wa watoto wa shule anatembeza kijijini ili tumpe kura.
Unataka tufanye nini jamani?
CCM tumemkataa Faraja.
Samia jamani, tusikie mama Dr.
CCM tumemkataa Faraja.
Suluhu Hassan, tusikie baba wa taifa, tusikie jamani.
CCM hatumpi Faraja kura.
Tumeleta mchele hapa kwa tukana, tumeleta mchele hapa kwa tukana gate alifu. Tumeleta mchele hapa, tumeleta mchele hapa CCM, Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Meru, ofisi ya kata. Tumeleta ofisi ya kata kwa sababu kwake hatufunguliwi. Geti limefungwa.
Mchele aliosambaza kijijini.
Tunaambiaje chama? Tunaambiaje chama sisi kama sisi? Tumesema kisimame imara. Mheshimiwa Rais, kama wanawake sisi tunatembezwa mchele ili tuuze utu wetu, na mimi ni mwana CCM, hiyo hatutaki. Tunataka kiongozi bora.
Jonas More ni katibu wa kata ya Ambureni CCM ambaye alifika na kuwakuta kina mama hao wakiwa wanapiga yowe nje ya ofisi hiyo, wakieleza kwamba hawamtaki diwani Faraja arejeshwe na chama hicho kugombea tena.
Katibu naelekea ameongwa. Katibu naona kama amepewa mchele, hajafungua ofisi.
Mbona katibu asifungue ofisi? Hii ni ofisi ya kata, mbona isifunguliwe?
Tumekuja hapa kutoa hivi vitu.
Kijiji mbona isifunguliwe? Ameongwa. Ameongwa, ameongwa.
Tumekuja hapa kutoa hivi vitu. Hivi vitu.
Mwambie aje.
Mimi ni Muislamu, sitaki haramu. Sitaki haramu, nimekuja kutoa hivi vitu. Sitaki haramu, nimekuja kutoa hivi vitu ili vitu nani, sitaki nile haramu na watoto wangu.
Faraja aliyotembeza kijijini.
Vitu viko hapa, katibu sijui katibu ndio amekuja au ndio huyo alivaa helmet au Nataka sitaki haramu, vitu viingizwe huko, katibu wale na huyo kiongozi wake.
Fungueni ofisi tumwekee vyombo vyake hapo.
Kwa nini mmeleta kwa CCM na aliyetoa mnamfahamu?
Yaani amefunga gate, tutaingilia wapi?
Yupo, mpelekeni yeye nyumbani.
Tutaingilia wapi?
Mpelekeni nyumbani.
Tutaingilia wapi?
Wekeni pale getini kwake.
Tutaingilia. Tumeleta CCM kwa maana hapa ndio tufanya nini?
Hapana, sisi hapana, CCM ya
Ndio hivyo. Huyu ni katibu, tunampa vitu, tunamkabidhi huyu. Hatutaki oi! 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 Tunamkabidhi vitu. Oi! Oi! Tunamkabidhi vitu vyake.
sisi ni watu wazima, mama wangu. Kuja kupiga ukunga kwenye ofisi za chama inaleta maana ambayo sio nzuri.
Ni kama tumepiga ukunga kwa ajili hata huyu diwani tangu apate udiwani hatujaona maendeleo yote.
Hata sawa. Tunachokisema ni kwamba, sikiliza mama, tunachokisema ni kwamba nani amekwambia diwani anarudishwa?
Hakuna.
Nani anakwambia rais anarudishwa?
Alipostaafu mbona hajatupa maendeleo miaka 5?
Nani anajua rais anarudishwa?
Anagombea kwa sababu gani?
Nani?
Anagombea kwa sababu gani?
Anagombea kwa sababu gani?
Hata mimi sinagombea. Si haki ya kila mmoja kugombea.
Afadhali wewe ugombee.
Si haki ya kila mmoja kugombea.
Kwa nini?
Kwa hiyo, ngoja tumalize. Tunachokiomba ni kwamba
Mimi naona katibu wa
mama Jengo, mama nani?
tuko na katibu wa chama hapa. Tunaweka hapa hapa.
Tunaomba hivi.
Tunampa katibu. Huyu ni katibu wetu.
Mwisho wa kikao hicho, baada ya kuridhishwa na maneno ya katibu, kina mama hao waliamka, lakini wakasema kwamba wanaviacha vitu hivyo walivyopewa na diwani huyo, ikiwemo sukari, mchele pamoja na sabuni, kisha wakaondoka. Kwa njia ya simu tumejaribu kuwasiliana na diwani Faraja ambaye alikubali kuzungumza kila kitu, lakini tulipomuuliza kuhusiana na swala la kugawa sabuni, sukari pamoja na mchele alikata simu.
Habari ya Ambureni inaendeleaje?
Ambureni tunamshukuru Mungu, tunaendelea kujenga chama, lakini tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, japo tumestaafu, lakini tunawania tena kwenye kinyang'anyiro.
Umeshachukua fomu?
Nimeshachukua fomu na nimerudisha, na nasubiri wananchi wa Ambureni kuamua tena.
Umesharudi kwa wananchi kueleza kwamba umeshachukua fomu na unahitaji kurudi?
Bado sikurudi kwa wananchi kuwaeleza, lakini tunasubiri, tumeshajaza, tunawasubiri wananchi ukumbini.
Sasa ule utaratibu wa kugawa sukari, mchele pamoja na sabuni uko vipi?